Kampeni za kuwachochea Wakenya kutalii nchi yao zimepamba moto na sasa bodi ya barabara nchini KRB imejiunga katika mchakato huo kwa kukarabati na kujenga barabara zinazoelekea maeneo ya kitalii. Rais William Ruto alizindua mradi wa ujenzi wa barabara ya takriban kilomita 54 kisiwani Mfangano, hii ikionekana kuwa hatua moja ya kufungua kisiwa hicho kilichoko kaunti ya Homabay. Steve Shitera alikuwa visiwani Mfangano na Rusinga na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ukidhani hapa ni kisiwani Mombasa, basi umenoa. Huu ni ufuo wa Rusinga ziwani Victoria, kaunti ya Homabay. Ni eneo ambalo sasa linawavutia watalii wa kigeni na wa humu nchini kwa kiwango kikubwa. Na si fuo upande wa Rusinga tu, upande wa pili wa ziwa Victoria ni kisiwa cha Mfangano. Safari ya kufika kisiwani Mfangano si rahisi na hufanikishwa na vyombo vya majini kama vile feri au waterbus. Na iwapo unapanga safari ya kwenda Mfangano, basi itakubidi uondoke alfajiri au magharibi, kwani safari huwa mbili kwa siku. Tunapofika kisiwani Mfangano, tunakaribishwa na ujenzi wa barabara hii. Ujenzi huu unaendeshwa na bodi ya barabara nchini KRB.
People can be able to connect from Nairobi to Mbita, then from Mbita through water bus and ferry to Mfangano Islands.
We expect that once the road is done, then we are going to have a bit more. We are going to have more public transport interventions. So we expect matatus, we expect pickups and lorries now to start plying the whole island.
Na ni afueni kubwa kwa wakazi hapa, kwani wanasema barabara hii ambayo itagharimu serikali milioni 300 itaimarisha utalii kwa kiwango kikubwa, kwani tayari wawekezaji wanamezea mate eneo hili lililo na mandhari ya kupendeza.
The demand for land is greater than the supply, and the cost of land has skyrocketed. So that is one thing that was not there before. The value of land here was very low, but right now it has gone so high. I've been receiving several calls from people from Nairobi, professors calling me about the cost of land and the availability of land.
And we expect even much, many more to now be put up within the island. So we are trying to open that tourism potential.
Now we can take our crops to the market at Sena easily to and fro. Whether it is a night, whether it is day, we are walking all over.
Janga la korona lilibadili kabisa dira ya utalii humu nchini, na washikadau katika sekta ya utalii wakaanza kupigia debe umuhimu wa watalii wa humu nchini kuzuru maeneo mbalimbali nchini. Kwa mujibu wa takwimu za bodi ya utalii nchini KTB, watalii zaidi ya milioni 1.1 walizuru Kenya mwaka jana, idadi hiyo ikiwa na jumla ya watalii milioni 1.6 wa humu nchini. Wizara ya Utalii inalenga kuongeza idadi ya watalii kupitia kampeni mbalimbali. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Mfangano, kaunti ya Homabay.